Naam, habari za wakati huu, karibu tena. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Pasina shaka upo salama kabisa. Ujio wa aliyekuwa balozi wa Tanzania huko Havana, Cuba, Humphrey Polepole umeweza kuwaamsha Watanzania wengi sana, hususan mchakato wa kumpata mgombea uraisi kwenye uchaguzi mkuu kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, ambapo Chama cha Mapinduzi kilimpitisha mgombea urais pekee ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa upande wa Polepole, baada ya kuibuka na kuchambua kwa kina namna ambavyo utaratibu wa kumpata ugombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi umekiukwa, watu wengi wamekuwa wakitoa maoni yao, lakini pia kubwa zaidi ni kwamba mchungaji Dr. Godfrey Malisa ameibuka tena, na nadhani wengi tunamkumbuka mchungaji huyu ambaye alijitokeza na kupinga hadharani kitendo cha kumteua Rais Samia kwa sasa kuwa mgombea pekee kwenye uchaguzi ujao kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi ambaye alipitishwa moja kwa moja. Tunakumbuka kwamba baada ya kupinga uchaguzi huo au kumteua Samia kuwa mgombea pekee alifutwa wanachama, lakini pia akafungua kesi mahakamani na hatimaye ameapa tena kwamba atarudi mahakamani kama hakuna mageuzi ambayo yatafanyika Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo lingine kubwa haswa ni nani ambaye ana mamlaka ya kisheria na kikatiba kumaliza mzozo wa CCM juu ya mgombea wa kiti cha urais, ameandika Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula, lakini pia amechambua mambo makubwa mno kuhusu hiki ambacho kinaendelea CCM kwa sasa, lakini pia mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea Chadema. Ameandika hapa Askofu Mkuu kwamba hoja ya mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM aliyetaka kumtimua mwenyekiti wa CCM taifa ili asimamie kikao cha kumteua au kumchagua yeye kuwa mgombea wa urais ndiyo iko hapa. Angalia mkutano wa kumteua Magufuli kuwa mgombea ulivyoendeshwa, kisha linganisha na mkutano wa kumteua Samia kuwa mgombea namna ulivyoendeshwa. Ndipo ambapo pia ilipojikita hoja ya Mheshimiwa Balozi Humphrey Polepole aliposema juu ya utaratibu, utamaduni, kanuni na katiba ya CCM kuhusu uteuzi au uchaguzi wa mgombea wao wa urais. Hapo ndipo pia ilipojikita hoja ya mwanachama wa CCM aliyefukuzwa wanachama alipohoji utaratibu uliotumika kwa kuwa ulikiuka katiba yao kumteua Samia. Hapa akimzungumzia mchungaji Dr. Godfrey Malisa ambaye pia ameibuka na alikuwa ni mwanachama pekee wa CCM ambaye aliibuka na kuhoji utaratibu ambao umetumika kumteua Samia kuwa mgombea pekee na akafungua mpaka kesi mahakamani. Askofu mkuu ameandika, wajumbe wa mikutano mikuu ya CCM taifa waliunga mkono hoja ya mjumbe ya kumtaka mwenyekiti wao awapishe ili wamjadili, lakini mwenyekiti alipokataa kutoka nje kwa hoja ya kuwa ule ulikuwa ni mkutano wa wazi, kwamba wajumbe wakitaka kumtandika wafanye hivyo, yeye akiona, napo pia waliunga mkono. Narudia hapa, nasema kwamba wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM taifa waliunga mkono hoja ya mjumbe ya kumtaka mwenyekiti wao awapishe ili wamjadili. Kama nakumbuka video ile ambayo imesambaa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini hapa askofu anasema kwamba mwenyekiti alipokataa kutoka nje kwa hoja ya kuwa ule ulikuwa ni mkutano wa wazi, kwamba wajumbe wakitaka kumtandika wafanye hivyo yeye akiona, lakini pia bado wakaunga mkono hoja hiyo. Anasema, je, ni nani aliyefanya mambo ya hovyo hovyo kati ya mjumbe huyo, wajumbe wa mkutano mkuu au mwenyekiti wa CCM? Je, kwa Humphrey Polepole kukikumbusha chama chake kuhusu kile alichokiita ni utamaduni wa chama chao, anafanya mambo ya hovyo hovyo au yeye yuko katika mstari sawa? Je, kukitokea jambo la sintomfahamu miongoni mwa viongozi na wanachama wa CCM kuhusu tafsiri ya sheria, taratibu, kanuni na utamaduni wa CCM Kuhusu njia sahihi na ya haki kuhusu kumpata mgombea wao wa urais, ni chombo gani ambacho kinaweza kutoa tafsiri sahihi? Je, ni wazee wastaafu kama Kikwete, Kinana, Shein, Karume, Mangula na Makamba? Au je, ni chombo kilicho chini ya serikali kama vile ofisi ya msajili wa vyama vya siasa au Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi? Je, ni muhimili mwingine kama vile dola wa dola kama mahakama au bunge? Je, unafikiri sintofahamu ya aina hiyo haiwahusu wananchi wengine ambao sio wanachama wa CCM? Je, nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako? Ambapo watu wengi pia walitoa maoni yao hapa kwenye taarifa hii na chapisho hili la Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula. Tupitie hapa comment mbili tatu, alafu tuangalie kwa kina zaidi alichokichambua tena kwamba mkuki kwa nguruwe ni mchungu kwa binadamu, lakini leo ameandika kwamba mkuki kwa Chadema ni mchungu kwa CCM. Anamaanisha nini askofu mkuu huyu? Wa kwanza anasema kwamba mpinzani mkubwa wa CCM awamu hii atakuwa mwana CCM mwenyewe. Mpaka sasa Polepole amewaondolea walio wengi ujinga. Kuna mdada anaitwa Ngwasi Kamani alitoa hoja tena kwa kuangamanisha na vifungu vya sheria, akaambiwa alitakiwa aombe mitungi ya gesi kwenye mkutano mkuu wa chama baada ya kuona mpaka waliokaa meza kuu wamesimama kwa pamoja kuunga mkono hoja yake. Mwingine akasema kwamba zoezi hili linawahusu hata wananchi nje ya CCM, kwani mgombea wao uwezekano wa kuja kuwa rais bado ni mkubwa. Tatizo watawala wa sasa ndani ya hicho chama wamezoea kukanyaga sheria. Utasikia wengine wakisema katiba ni kitabu tu, hatari ndo maana vurugu hazitokoma. Wengi wametoa maoni yao hapa, lakini amerudi tena kama nilivyokuambia Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula na kuchambua kwa kina zaidi, na hapa ameandika kichwa ambacho kinasomeka ya kwamba mkuki kwa Chadema ni mchungu kwa CCM. Ukurasa wa Askofu Mwamakula unatoa fursa adimu ya watu kuona haramu iliyofanywa na viongozi wakuu wa CCM wakati rais mstaafu Jakaya Kikwete ambaye anakalia kiti muhimu cha mzee wa taifa na mlezi wa CCM akikalia kimya haramu hiyo. Fuatana na Martin Maranja Masese ili tujionee uchambuzi wake ulivyoianika CCM. Je, nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako? CCM na msajili wa vyama vya siasa wanachekesha. Kuna jitihada zinazoendelea kufunika dosari kubwa za kikatiba, kikanuni na kisiasa katika mchakato wa kumteua mgombea urais CCM mwaka 2025. Mchakato huo ulikuwa na dosari za msingi na kimkakati. Wachambuzi na wapambe wa dola wanatumia historia ya chama na mshikamano wa wanachama kama mbadala wa uhalali wa mchakato. Wanadogodesha hoja ya msingi ya uteuzi wa mgombea urais CCM. Lakini hoja ya Balozi Humphrey Polepole inapaswa kutazamwa kama kumbusho la msingi la maadili, utaratibu, kanuni za CCM na misingi ya kikatiba ndani ya CCM, si vinginevyo achukuliwe kama muasi. Anasema kwamba asichukuliwe kama muasi, lakini pia anasema hapa kwamba katika fukuto hilo la kuvunja katiba ya CCM tunapata nafasi ya kuona double standards za utendaji na maamuzi ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, ofisi ya umma inayotakiwa kusimamia vyama vya siasa. Ingawa katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2022 ibara ya 39 kifungu cha kwanza inasema kuwa mgombea wa nafasi ya rais hupendekezwa na halmashauri kuu ya taifa kwenye mabano NEC na kuidhinishwa na mkutano mkuu wa CCM taifa. Katiba hiyo ya CCM inaweka mchakato mzima wa uteuzi mgombea wa nafasi rais unaoanzia ngazi za chini, kuanzia ngazi za mikoa, ngazi ya kamati kuu hadi ngazi ya halmashauri kuu ya CCM taifa NEC. Katika mchakato wa mwaka 2025 hatua hizo muhimu hazikufuatwa. Hakukuwa na kikao cha kamati kuu kilichopitisha jina, hakukuwa na mapendekezo kutoka kwa mikoa wala mashauriano ya wanachama.
Mchakato uliruka hatua na kupelekwa ghafla mkutano mkuu. Huu ni ukiukwaji wa utaratibu, hata kama mwisho wa mchakato huo ulikuwa chombo halali. Uhalali wa chombo hauna maana ya uhalali wa mchakato. Ni kweli kuwa katika historia ya CCM, rais aliyepo madarakani mara nyingi anagombea muhula wa pili bila upinzani mkubwa. Hayo ni mazoea, si katiba. Mazoea hayawezi kuchukua nafasi ya katiba ya chama. Ikiwa CCM inataka kuhalalisha kupitisha rais aliyepo moja kwa moja, ibara ya katiba inayoruhusu ushindani ifutwe. Vinginevyo, kila hatua lazima iheshimiwe, hata kama mgombea wa mwisho atakuwa ni mmoja tu. Uamuzi wa kupitisha jina la mgombea nafasi ya rais ulichukuliwa katika mkutano mkuu uliokuwa na ajenda moja: kujaza nafasi ya makamu mwenyekiti aliyekuwa amejiuzulu, ikazingatiwa, ikaingizwa hoja ya mgombea urais. Hakuna tangazo la chama au taarifa ya maandalizi ya uteuzi wa mgombea nafasi ya rais. Mchakato wa kutafuta mgombea urais hata kwa jina moja haukuzingatiwa. Hii ni kasoro ya wazi ya kikanuni. Katika taasisi nyingine, iwe ni kampuni, taasisi ya kiraia au chama cha siasa, maamuzi makubwa hayawezi kuchukuliwa nje ya ajenda rasmi. Ajenda za kikao zinatumika kuongoza na kuendesha kikao. Kukosekana kwa ajenda hii ni ushahidi wa kufanyika kwa mchakato wa kificho, jambo linalodhoofisha uwazi, ushirikishwaji na uwajibikaji wa chama kwa wanachama wake. Wanachama wa CCM hawakuheshimiwa. Hoja kuwa Humphrey Polepole alishiriki uteuzi wa mwaka 2020 wa John Pombe Magufuli na sasa anahoji mchakato wa mwaka 2025 ni hoja yenye udhaifu mkubwa. Tofauti kubwa ipo katika mazingira na namna mchakato ulivyofanyika. Mwaka 2020 majina yalitolewa kutoka mikoa, kamati kuu ilikaa, halmashauri kuu ya taifa NEC ilipitisha, mkutano mkuu ulithibitisha kwa taratibu zote. Mwaka 2025 hakuna mapendekezo ya mikoa, hakuna kikao cha CC kilichojadili jina, hakuna tangazo la uteuzi. Ajenda ya mkutano mkuu haikuwa uteuzi wa mgombea. Hata hivyo, Polepole hakupinga mchakato wa mwaka 2020 kwa sababu ulikuwa ni halali. Leo anapinga kwa sababu mchakato ni batili. Hili ni jambo la kiadilifu, si uasi wa kisiasa kama ambavyo inawekwa sasa. Kauli ya mchakato unaakisi mshikamano wa chama haina mashiko ya kikatiba. Mshikamano hautumiki kama kigezo cha kuruka mchakato, kupuuza ushauri wa wanachama na kuvunja misingi ya uwazi. Chama cha kisiasa chenye mshikamano hakihitaji kukwepa mchakato wa uteuzi. Kinaamini kwamba kupitia ushindani au mchakato kamili, mgombea wake atapita kwa kishindo kwa kuwa anakubalika. Ukweli ni kuwa kilichotokea si mshikamano, ni ukimya wa hofu au wa mkakati ulio nje ya misingi ya demokrasia ya ndani ya chama. Ni woga wa labda kujitokeza wagombea wengine waliokuwa na nia hiyo. CCM kwa kupitisha jina moja bila mchakato shirikishi, CCM inatuma ujumbe kwamba wanachama wa CCM hawana tena nafasi ya kushiriki uamuzi mkubwa kama wa kuchagua kwa ushindani mgombea urais. CCM kwa kupitisha jina moja bila mchakato kushiriki, CCM inatuma ujumbe wa hatari kwamba katiba ya chama ni nyaraka ya mapambo tu, si mwongozo hai wa chama chao. Ushindani wa ndani ni kosa, si fursa. Huu ni msiba wa kisiasa kwa chama kikongwe cha siasa kama CCM ambacho ndicho kilianzisha mfumo wa vyama vingi. Sasa kinakuwa mfano wa kuvunja ushindani wa demokrasia ndani kimya kimya, kwamba kama CCM mmeshindwa kuheshimu na kufuata utaratibu, mwongozo, kanuni na katiba ya CCM, wataweza kuheshimu na kufuata kanuni na sheria za uchaguzi na katiba katika uchaguzi mkuu? Katika hali ya kushangaza, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa haijatoa tamko lolote kuhusu ukiukwaji wa wazi wa katiba na mchakato wa CCM, kwamba msajili wa vyama vya siasa hayupo nchini, yupo likizo. Anahoji hapa. Anasema hii ni tofauti na jinsi ambavyo ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inavyokuwa na haraka au kihelehele Na msimamo mkali jambo linapohusu vyama vya upinzani ambavyo ni tishio kwa CCM kama Chadema. Msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mtungi amewahi kutaka Chadema watoe maelezo ya kina kwa nini waliwafukuza na kuwavua wanachama 19 ambao walikuwa wabunge wa viti maalum. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imewahi kutengua uteuzi wa wajumbe wanne wa sekretarieti ya Chadema na kamati kuu ya Chadema waliothibitishwa na Baraza Kuu la Chadema ambalo liliketi mwezi wa kwanza tarehe 22 mwaka 2025. Huyo huyo msajili wa vyama vya siasa akatoa maelekezo kwa Chadema kuitisha baraza kuu jipya lenye akili stahiki ili kufanikisha uteuzi wa viongozi kwa mujibu wa katiba ya Chadema na sheria ya vyama vya siasa. Huyo huyo msajili wa vyama vya siasa amewahi mara kadhaa kuingilia mijadala ya ndani ya kikatiba ya Chadema. Msajili amewahi kuingilia migogoro ya kisiasa ndani ya Civic United Front, yani CUF na NCCR Mageuzi. Huyo huyo msajili wa vyama vya siasa alisema uamuzi wa kikao cha halmashauri ya NCCR Mageuzi wa kumsimamisha mwenyekiti wake James Mbatia na sekretarieti utoe wote kutoihusisha na siasa ndani ya NCCR ni halali. Uamuzi ambao ulibatilishwa na Mahakama Kuu ya Tanzania baada ya kufuta maamuzi ya kumfuta wanachama na kumuondoa James Mbatia nafasi ya wenyekiti, ikisema maamuzi yalikuwa ni batili. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ilimwandikia barua Katibu Mkuu CUF Maalim Seif Sharifu Hamadi kufuatia mvutano wa kusimamishwa wanachama aliyekuwa mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba. Ofisi ya msajili ikautaka uongozi wa CUF kueleza kwa kina hatua ilizopitia hadi kufikia uamuzi huo kwa mujibu wa katiba ya CUF na iwasilishe barua hiyo kufikia Septemba 2 mwaka 2016 majira ya saa 9:30 alasiri. Lakini kwa CCM ambapo uteuzi wa mgombea wa kiti cha urais umeruka hatua zote za msingi, msajili amekuwa kimya kama hakuna kitu kilichotokea. Msajili amekula kotapini na kujifanya kipofu na kiziwi. Ukimya kutoka katika ofisi inayotakiwa kusimamia vyama vya siasa unatoa taswira ya upendeleo wa wazi na kudhoofisha uhalali wa ofisi ya msajili kama msimamizi wa haki na usawa wa vyama vya siasa. Msajili wa vyama vya siasa anapaswa kutoa tamko kwa CCM kuvunja katiba na kanuni za chama kama kweli analinda katiba ya nchi na sheria ya vyama vya siasa, si CCM pekee, la sivyo anaonekana pia na yeye ni mchekeshaji. Maneno ya Humphrey Polepole si uasi wa chama chake, ni kauli ya kuikumbusha CCM kuheshimu misingi ya katiba, demokrasia. Kukataa kusema ukweli katika makosa ya wazi ni kushiriki kuua misingi ya chama. Chama cha siasa chenye nguvu si kile kinachokandamiza mijadala, bali kinachoweka hoja mezani na kuzitatua kikatiba. Hoja za wanachama zijibiwe na sio kutumia dola kuzijibu. CCM si tu imevunja utaratibu wa uteuzi wa wagombea wake, bali imefungua mlango wa hatari wa kutengeneza uongozi usio na ridhaa ya ndani ya chama. Hapo sasa ndipo ilipojikita hoja ya Humphrey Polepole. Msajili wa vyama vya siasa kwa kukaa kimya hata baada ya hoja ya msingi ya kutofuata taratibu ndani ya CCM kuwasilishwa, anahatarisha uhalali wa ofisi yake na kuchochea uhalisia wa upendeleo wa kisiasa. Mwisho, wananchi wanaopenda mustakabali bora wa kisiasa watambue kwamba kukosoa si usaliti, ni ishara ya dhamira safi ya kujenga taasisi yenye msingi imara wa demokrasia, sheria na uongozi wa haki. Mwisho, kwa uchambuzi wa kina zaidi ambao umetolewa kutokana na hiki ambacho kinaendelea Chama cha Mapinduzi, huku kisadikika ya kwamba huko CCM mambo ni makubwa mno na mpasuko ni mkubwa mno, lakini pia watu wengi ambao wameguswa na taarifa hii ambayo Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula amechapisha kile ambacho amekichambua mwanachama na mwanaharakati kutoka Chadema Martin Maranja Masese. Watu wengi wametoa maoni yao, tupitie hapa komenti baadhi kutoka hapo, lakini pia hoja kubwa ni nani ambaye kutoka CCM anaweza kuja na kujibu hoja za Humphrey Polepole.
Moja kwa moja, huyu wa kwanza anasema kwamba anaitwa Priscus Festo Tarimo, anasema kwamba msajili akumbushwe kwa barua rasmi haya ya CCM kuvunja katiba yao. Anatakiwa kuchukua hatua za makusudi na tuone kwa vitendo hatua husika. Vinginevyo msajili anafikisha ujumbe kwa Watanzania kwamba hana sifa ya kuketi kwenye kiti alichokabidhiwa kwa niaba ya Watanzania wote na anapaswa kuondoshwa mara moja. Lakini pia mwingine akasema mwandishi amekaa akatafakari akatafiti kisha akaandika. Lakini pia mwingine akasema kwamba hongera sana kiongozi na kupongeza kwa uchambuzi uliotukuka. Kusema ukweli ni kuimarisha msingi wa jambo. Kukalia kimya penye mapungufu ni kukiua kizuri kilichoanzishwa kwa nia njema. Tanzania ni yetu sote, tuelimishane, tuseme kwa uwazi, tuache matumizi ya nguvu za dola, tujibu mambo kwa hoja na katiba. Thanks a lot for good analysis. Lakini pia mwingine akasema kwamba nipo zangu na kunywa tangawizi ili nikimaliza niweze kusoma ujumbe wa baba askofu. Lakini pia mwingine akasema kwamba Kikwete anataka kuvuruga haki za Watanganyika kwa maslahi yake binafsi. Kikwete anatawala nchi kwa kivuli cha Samia, ndio maana alipitisha jina lake bila kufuata katiba ya CCM na katiba ya nchi. Watanganyika tusikubali uhuni huu uliokataliwa na Nyerere, Mkapa na Magufuli utumike tena kuuza rasilimali za nchi, maana Ikulu inatumika kama kituo cha biashara za bandari, madini, Ngorongoro, airport, mwendokasi, madeni makubwa wanayokopa kwa maslahi ya wachache. Lakini pia sasa tuliache kwako Mtanzania ambao tufuatilia hapa moja kwa moja, kwa nafasi yako pia utochee maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea Chama cha Mapinduzi, lakini pia uchambuzi mzito ambao umechambua kwa kina na kudadavua kwa kina kinachoendelea CCM, namna ambavyo mgombea urais CCM amepatikana na Samia pekee kupitishwa kugombea urais, huku Polepole akiona kama mchakato wa kutafuta wagombea CCM unavunja sheria na taratibu pamoja na katiba ya Chama cha Mapinduzi, kwani utaratibu haujafuatwa. Kwako na mtazamo gani? Tuachia maoni yako, lakini kubwa zaidi endelea kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali.